Tunawashukuru sana kupitia kanisa hili. Mungu azidi kuwajalia. Tunawashukuru sana. Ni mengi tunayapitia hata nyumbani kupitia changamoto za watoto hawa, na mpaka unaona naangusha chozi hili, nasema asante.
Oh.
Mbarikiwe.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Viewers wote mlioko online, hii ni program nyingine ya charity ikiwa ni second season, ni awamu hii ya pili ambayo Mungu ametusaidia, ametupa kufanya.
Our viewers online, this is another program of charity. That is a season of the second praise that God has helped us.
Awamu ya kwanza tulifanya namna ambavyo Mungu aliona, na sasa tena Mungu ametupa nafasi nyingine ya kufanya awamu hii nyingine.
He's given us the first second. Now again, God has given us another chance to get into another second.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Increase your applause to Jesus Christ.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hizi zote, bado ni Haleluya TV Partners na wana Omega wote ndio tunaendelea kufanya hii kazi. Mpigie Yesu makofi sana. Kwa baada ya hapo niombe sasa watu wawasaidie wale watoto na wazazi wao.
Dear viewers all over the world, immediately after the first session of giving charity with great assistance with the man of God, Prophet ssrolinga, connected with Haleluya TV Partners and Omega Ministries, have been graced to give another session charity to those that are disabled here in the Church of Omega Ministries, Church of All Nations. As you can see on your screen right now, the man of God, Prophet ssrolinga, helping in fitting of these children within the wheelchairs that have been given as charity to these young children that are disabled. Great hope, great smiles have been given unto these young children.
Mtazamaji wa Haleluya TV mahali popote ambapo unatutazama, ikiwa ni kwa njia ya mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la Prophet ssrolinga. Zoezi linaloendelea majira haya ni zoezi la kugawa viti mwendo kwa watoto ambao wana changamoto ya ulemavu wa viungo, ambao pengine kwa hali ya kawaida hawezi kutembea kwa miguu yao na wanatumia mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanatembea. Sasa mtu wa Mungu Nabii ssrolinga kwa kuungana na Haleluya TV partner wote wametengeneza mazingira rahisi kwa kuwezesha watoto hawa kuweza kutembea.
Nikupe kalamu. Naomba kalamu nimpe Ivory kalamu.
Na hivi
Anasema anaandika hivi, anataka aniandikie ujumbe.
ndivyo ambavyo baba yetu Nabii ssrolinga anaonyesha upendo na kurejesha tumaini kwa hawa watoto. Huyu mwingine anaweza kuandika na unaona kwamba hana mikono ambayo ni timilifu, lakini ameshika peni na anaandika. Hii inatufundisha kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Andika Samuel
Ukiona una mikono yote miwili na una hata viganja, vidole, upate sababu ya kumwambia Mungu asante. Mtoto huyu hana viganja kama unavyoona, lakini ana uwezo wa kuandika.
Rolinga.
Mungu anaweza kila jambo, lakini pia kila mwanadamu ambaye Mungu amemuumba ameweka utashi ndani yake.
Jesus.
Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi zaidi ya hapo.
Dear viewers, as you continue to see on your screen, this young child that was disabled, as she can write with a pen in a book, this is what God has given her with.
Wow.
And right now, the man of God, Prophet ssrolinga, continues to give hope to this young lady here by giving out a gift of charity of a wheelchair. And surely this is one thing to tell God thank you for. Look at your screen right there. She has been able to write her names.
Wow.
This is a great gift indeed given by God himself. And surely this is a new hope to her destiny.
Na mimi nakupa zawadi.
And a gift has been given to her by the man of God, Prophet ssrolinga. Pure love as God has commanded.
Nakupa zawadi na mimi. It is not you or it is not me, but Jesus Christ. Mungu atakufanya kuwa mkuu.
She has been given a sticker.
Na wewe ndio unataka kuwa mwanasheria?
Yes.
Unataka kuwa mwanasheria mkuu?
Yes.
Itakuwa kwako hivyo.
And as the young lady has spoken that she would desires to be a lawyer so as to defend people's rights.
Okay. Tunza kabisa hii stika, ipo siku watakuta ofisini ukiwa mwanasheria mkuu na hii stika. Kwa sababu sio wewe utakuwa kichwa. Kama ulivyotamani, sio tu kuwa mwanasheria noma, umesema unataka kuwa mwanasheria mkuu.
Not only be a lawyer.
Maanake kuwa kichwa cha wanasheria.
Ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Yes. Hallelujah. Mpigie Yesu makofi. You can imagine.
Give an applause to Jesus.
You can imagine.
Dear viewers of Haleluya TV, as you continue to watch your screen right now, this is the live Sunday service from Omega Ministries, Church of All Nations, with Prophet ssrolinga that is giving out charity in the second session right here.
Saidie.
So wherever you are, this is a great reason to tell God thank you for everything, to tell God thank you for the organs that you have, to tell God thank you for the hands and feet that you have. Well, you have those, the others that are searching for feet and hands, the others that cannot move from one place to another, but God continues to show his love through the man of God, Prophet ssrolinga, as you can see on your screen. This is great thanks to Haleluya TV partners and Omega Ministries Church of All Nations that have come together so as to make sure that this comes all into place.
Umekaa vizuri. Umekaa vizuri Asnat?
Ndiyo.
Samuel.
Samuel yuko wapi?
Eli.
Mpenzi mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kwenye runinga yako saa hii, unamwona mtu wa Mungu Nabii ssrolinga akiwa anaendelea kugawa viti mwendo kwa awamu ya pili, akiwa ameunganika na Haleluya TV Partners kwa ajili ya kutoa shukrani zao. Na hakika Haleluya TV Partners wakiunganika na kanisa la Omega Ministries Church of All Nations wanaendelea kutoa viti mwendo kwa wahitaji wote, watoto ambao walikuwa hawezi kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu anaendelea kudhihirisha upendo wake kupitia mtu wa Mungu Nabii ssrolinga. Na kama unavyoona kwenye runinga yako saa hii, watoto hawa wanapata tumaini jipya, watoto hawa wanapata furaha na amani kwenye mioyo yao kwa sababu ya kile ambacho mtu wa Mungu Nabii ssrolinga amefanikisha kufanya akiunganika na Haleluya TV Partners pamoja na kanisa la Omega. Hakika Mungu ni pendo na Mungu anawapenda wote. Dear viewers, wherever you're watching us from right now, as you continue to watch your screen live right now, the man of God, Prophet ssrolinga, continues to assure that each and every child that is disabled right here in the Church of Omega continues to receive their wheelchairs as promised, as he had been given a vision of Rolinga Foundation with the great help of Haleluya TV Partners.
Eh? Asomi
Ana umri gani?
miaka 4 na miezi 3.
Ndo anaenda kuanza.
Naambiwa afikisha miaka 5 ndo ataanza.
Oh, anaongea.
Aongei.
Okay. Wow.
As you can just continue to see on your screen, a young child that is 4 years and 5 months.
Huyu anasoma.
God continues to reveal his love.
Ndo anaanza.
Ndo anaanza. Unaitwa nani?
Tai.
Okay. Hallelujah. Haya. Shangilie Bwana Yesu kwa kutuwezesha namna hii.
Rejoice with the Lord Jesus for enabling us.
Amen. Unaitwa nani? Eh?
Ramadhani.
Unaitwa Ramadhani. Unasoma la ngapi?
3.
La tatu. Unatamani kuwa nani Ramadhani ukikua?
Pilot.
Pilot. Wow, mpigie Yesu makofi. Kama ambavyo Mungu ametusaidia kufanya hivi, tunaomba Mungu kila mwezi ikiwezekana tuwe tuna watu tumewapa viti mwendo vya kwenda shule.
Like God has helped us to do this, we pray that every month, if possible, would have.
Ehe. Unaendeleaje?
Safi, shikamoo.
Unasoma la ngapi?
Form 2.
Form 2.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Kutuwezesha tena kupata vitimwendo. Tunawashukuru wote walioshiriki kutusaidia. Mungu akawazidishie maradufu. Lakini nyinyi mnaona kidogo, sisi tunaona kikubwa zaidi. Nawaombea maisha marefu, mkazidishiwe, msiache kuwasaidia watu. Na sisi tukisoma tutaweza kuwasaidia, kwani hamna anayejua kesho yake. Mimi sikujua kama leo utakuja kunisaidia pasta, na wote mlioshiriki, lakini tunawashukuru sana. Naendelea kuwaombea maisha marefu. Yaani wote tunasema asante sana, na sisi tumefurahi kwa hiki. Yaani kwa macho ya kawaida binadamu mnadhani kidogo, lakini mimi kwangu ni kikubwa sana. Nasi tutasoma kwa bidii kusudi tutimize ndoto zetu.
Very powerful message. Kwa hali ya kawaida huwezi elewa. Nakwambia hata yeye hakujua kama itakuwa hivyo. So it's touching message. Unasoma form 2, unatamani kuwa nani?
Natamani nije kuwa mwanasheria.
Mwanasheria.
Ndio.
Kwa nini unatamani kuwa mwanasheria?
Kwa sababu mimi napenda sana yani mambo ambayo ya haki.
Haki.
Sipendi mtu aonewe yani.
Hupendi mtu aonewe.
Yani sipendi.
Wow. Wow. Pigie Yesu makofi mengi.
Tunawashukuru sana kupitia kanisa hili. Mungu azidi kuwajalia. Tunawashukuru sana. Ni mengi tunayapitia hata nyumbani kupitia changamoto za watoto hawa, na mpaka unaona naangusha chozi hili. Nasema asante.
Oh.
Mbarikiwe.
Amen. Mshukuru Mungu, sio jambo rahisi. Mama anakuambia hata yeye alipobeba mimba kujua atazaa mtoto kama huyo. Mimi niseme tu Mungu atawasaidia. Mungu ataendelea kuwa pamoja nanyi. Sisi kama wanadamu tumefanya hivi, lakini Mungu atafanya zaidi juu yenu na watoto wenu. Haleluya, mpigie Yesu makofi mengi.
Tufunge macho na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu, Mungu pia naomba usaidie, wamejitolea kututolea sisi hapa. Mungu pia ongezee maisha marefu, pia msaidie pasta aweze kuongezeka katika maisha yake, pia umlinde shetani aweze kushinda kwa jina la Yesu, pia umuinue katika kazi anayofanya, pia umuongezee anachokipata. Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Hebu nyosha mikono yako tuombee hawa watoto. Maana vitimwendo tu havitoshi kutimiza ndoto zao. Hiki ni huduma ya kimwili. Lakini ili watimize ndoto zao wanamhitaji Mungu awe sehemu.
Let them fulfill their dreams.
Wanahitaji Mungu awabebe yeye mwenyewe.
They need God to carry himself.
Hiki ni kiti cha kuwabeba wao, lakini Mungu akihusika na tukawaombea, unaweza ukashangaa hao watoto mabadiliko yao yanakuwa makubwa sana, kwa sababu Mungu ataingilia kati.
This is a chair to carry them, but when God is concerned, you will be amazed these children. Their transformation will be great because God has intervened.
Naamini kwa habari ya miujiza, naamini kwa habari ya kazi kubwa ya Mungu anayoifanya.
They believe about miracles, believe about the great work God is doing.
Kwa hiyo tukiomba lolote linaweza kutokea.
When we pray, anything can happen.
Nyosha mikono yako tuombe.
Raise your hands, let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watoto hawa.
Father, in the name of Jesus Christ, I pray for these children.
Kuanzia Ramadhani ambaye amepata huu mguu mpya, alikuwa hana mguu.
From Ramadan that got this new foot, they didn't have a foot,
Mungu tamani kuwa rubani. Naombea Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
desires to be a pilot. In the name of Jesus Christ, pray for these children, their parents.
Naombea hao watoto na wazazi wao. Wazazi wao wape uvumilivu. Sio rahisi kulea watoto wa namna hii.
Give them the parents patience. It's not easy to bring up children like this.
Bwana Yesu, wape courage, wape ujasiri, wape neema.
Give them the courage, Lord. Give them courage, Jesus. Give them grace.
Baba, naombea hao watoto in the mighty name of Jesus.
Lord, I pray for these children. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wengine hawana hata Tumaini wazazi wao, wamekata tamaa.
Others, the parents don't have hope. They've lost hope.
Wengine wanahisi kuzaa watoto wa hivi ni kama laana kwao.
Others think bearing children that this is like a curse to them.
Bwana Yesu, naachilia neema kwao.
Lord Jesus, I release grace upon them.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu, naachilia neema kwa hao watoto.
Lord, I release grace upon these children.
Neema ya Yesu pekee ndio itawafanikisha.
The grace of Jesus alone is on that will bring The love of Jesus Christ to make their dreams be fulfilled.
Upendo tu wa Yesu Kristo pekee ndio utafikisha ndoto zao walizonazo. Naombea wazazi wao.
I pray for their parents.
Naombea wazazi wao.
I pray for their parents.
Upendo tu wa Yesu Kristo ndio utafikisha ndoto zao.
The love of Jesus Christ will succeed their dreams.
Mungu, hakuna jaribu unalolileta ambalo halina mlango wa kutokea.
There is no trial that you bring that has no door to come out of.
Na mtu haumpi jaribu zaidi ya imani yake.
You don't give one trial more than the faith.
Kila jaribu unalolileta na kila mtu unampa sawa sawa na kiwango chake cha imani.
Every trial you bring, you give everyone according to their faith.
Mungu, tumefanya katika mwili, lakini kiroho utafanya zaidi.
God, you have done in flesh, but spiritually you do more.
Baba, nakusihi uwe pamoja na hao watoto.
I plead you be with these children, Father.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, nawafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
I cover them with the blood of Jesus Christ.
Kila aliye na ndoto kwa watoto hawa, ndoto yake ikatimie.
Everyone with a dream to these children, the dream be fulfilled.
Kila mwenye ndoto ikatimie ndoto yake.
Everyone with a dream, the dream should be fulfilled.
Kila mwenye ndoto ikatimie ndoto yake.
Everyone with a dream, the dream be fulfilled.
Amen.
Ulemavu sio mwisho wa ndoto zao.
Amen.
Disability is not the end of the dreams.
Ulemavu sio mwisho wa ndoto zao.
Disability is not the end of the
Amen.
Kila mwenye ndoto yake ikatimie kwa jina la Yesu.
dreams. Everyone with a dream be fulfilled in the name of
Amen.
Bwana Yesu, kama ambavyo wengine wanazungumza kwamba disability is not liability.
Jesus. Lord Jesus, like others talk that disability is not liability.
Baba, na si kuna wengine wanatamani kuwa wanasheria wakubwa, tamani kuwa marubani, wanatamani kuwa malecturer, tamani kuwa watu wakuu.
Lord, I plead. The others that desire to be lawyers, they desire to be pilots and lecturers.
Bwana Yesu, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu ukaachilie kibali juu yao.
They desire to be great people. Lord Jesus, I declare, by the authority of the name of Jesus, God release favor
Watoto
Amen.
upon them.
hawa ndoto zao zikatimie kwa jina la Yesu.
Their dreams be fulfilled in the name of
Amen.
Ndoto zao zikatimie kwa jina la Yesu.
Jesus. Their dreams be fulfilled in the name of
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, asante kwa
Amen.
Thank you, Father, for every child with a dream within them.
ajili ya kila mtoto mwenye ndoto ndani yake katika jina la Yesu. Bariki wote Haleluya TV partners.
Mega. Bless all Hallelujah TV partners.
Bariki zile familia zinazojitoa.
Bless the mystery.
Kesho ni fumbo kwetu.
Tomorrow is a mystery to us.
Baba, kila mmoja ambaye ana mzigo katika roho ya kutoa, Mungu nakusihi ukambariki.
Father, everyone that has a burden in offering, I plead you bless them, Lord.
Na katika vizazi vyetu Bwana Yesu ukakumbuke baraka kwa watoto wetu.
In our generation, Lord Jesus, you give
Amen.
Kuanzia kizazi cha kwanza kiwe baraka,
blessings to our children. From the first generation to be
Amen.
kizazi cha pili kiwe baraka, kizazi
blessing, second generation to be
Amen.
cha tatu kiwe baraka, cha
blessing, third generation be blessing,
Amen.
nne kiwe baraka.
the fourth one be
Amen.
Tangu sasa na hata milele tukawe baraka kwa utukufu wa jina lako Yesu.
blessing. From now eternity, they be blessing in the glory of your name.
Amen.
Asante Bwana Yesu, nafunika madaktari wa CCBRT, mkurugenzi wa CCBRT na wote wanaofanya kazi chini yake.
Thank you, Lord Jesus. I cover the hospital CCBRT and all that are working under him.
Bwana Yesu, naomba amani ya Kristo ndani yao.
I pray for the peace of
Amen.
Naomba utulivu wa Kristo ndani yao.
Christ within them. I pray for patience of Christ
Amen.
Naomba afya njema si wao tu na vizazi vyao.
within them. Good health to them and their generation.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Ongeza makofi mengi zaidi.
Increase your applause.
Ongeza makofi mengi zaidi.
Increase your applause.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu awabariki watoto wetu na Mungu awatunze.
God bless your children.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani.